Nesi, nimefikaje hapa?
Na kijana mmoja alikuleta jana usiku. Lakini ametoka kidogo, atarudi. Usinyanyuke, usinyanyuke.
Mgonjwa wangu endelea.
Mgonjwa wako anaendelea vizuri. Kama akiendelea hivi, tawaruhusu baadaye.
Sasa sasa nimekumbuka sasa nani, nimekumbuka jambo nikwambie sawa. Hivi wewe mzee, hivi unafahamu kwamba Mama Pilika linataka kuolewa, linataka kuolewa nakwambia. Hivi karibuni tu linaolewa nakwambia.
Nini? Wewe mbea ndani ya nyumba hii utaua chalini. Mama Pilika mimi namjua vilivyo. Kalelewa mikononi mwangu hivi huko kijijini. Na mume wake mimi ni rafiki yangu, ni mwanangu wa kufa. Unasema wewe urafiki wako? Yule Mama Pilika na mume wake.
Basi. Hivyo unajua kwamba majuzi tu nakwambia lemme lake lilikuja hapa nakwambia hilo lemme wake litarajiwa hilo. Ndio maana majuzi wewe kumbe ulipiga ile usingizi la kutosha siku hiyo na
Kwanza hebu nipe begi langu.
siku hiyo wewe ulilala sana ile usingizi siku hiyo nakwambia siku hiyo ndo nani lemme wake na nani na Mama Pilika linakuja siku hiyo nakwambia. Wewe kapiga bonge la usingizi siku hiyo nakwambia watu tukajimwa mwaya huko na wageni. Na siku hiyo mwanangu tulikula bonge la pilau naweza nikwambie. Le Mapilika lilipika huko le pilau, wewe umepiga nani ule usingizi.
Wacha unafiki wako wewe. Haya maneno yanatoka kinywani mwako, kifuani kwako, au haya maneno unayokota chini. Na wewe ujinga wako wa kumsingizia Mama Pilika, sijui anataka kuolewa, sijui anataka kukoswa, sijui nini, sijui washenga. Sasa mimi siondoki, nishagailisha, nitabakia hapa hapa. Na nataka kuangalia sasa unafiki wako.
Nenda basi.
Ashika.
Tunabaki hapa. Mazee mengine ama korofi korofi tu. Hata wewe mzee mimi nimekufanya nini hasa unanisukuma sukuma basi. Alafu bado unataka kuweka mambo mengine hata.
Nikupa. Nikupa. Mada.
Abe baba. Baba, inakuwaje mpaka sasa hivi hujaondoka na tiketi iliyokukatia ni ya saa 4 Mungu wangu?
Mimi siondoki, sitoondoka, nitabakia hapa hapa. Nishuhudie ujinga na upumbavu wote unaoendelea hapa.
Mbona sikuelewi, kuna tatizo gani?
Hivi wewe una shida gani wewe? Eh? Una matatizo gani? Elimu unayo, pesa unazo, nyumba unazo. Wewe wakwenda kumuozesha Mama Pilika?
Lakini baba, mimi sijaona tatizo lolote Mama Pilika kuozeshwa.
Ina maana wewe hujui kama yule ni mke wa mtu.
Baba, mimi ninachofahamu Mama Pilika ana mtoto mmoja tu ambaye ni Pilika. Kuhusu swala la mume mimi sijui kabisa.
Mama Pilika ana mume wake. Na mimi mume wake ndio alinikabidhi maisha yake. Tena mume wake yupo kijijini, ni mtata, mkorofi balaa. Ule mtu akamatiki, visa vyake sio vidogo.
Anaitwa Maza pale kijijini kwa utemi mbabe. Halafu wewe unaenda kumuozesha mke wake. Unachukua mahali. Kweli?
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Lakini kiukweli mimi ni kitu ambacho nilikuwa sijui kabisa. Mimi ninachojua Mama Pilika ana mtoto mmoja tu ambaye ni Pilika. Kuhusu swala la mume wake silijui. Na ndio maana nikatamani hata siku ile uwepo. Ila tu niliambiwa umelala baba.
Mimi sikulala bwana. Mimi nimelazwa. Mimi nimelazwa. Kwa hiyo ninachokwambia mimi siondoki, sitaondoka mpaka nilihakikishe hili.
Basi baba, tusameheane. Cha msingi hapa tujue tu tunafanyaje babangu. Hebu nisaidie.
Sijui tutafanyaje, maana mimi ndo nimebeba zamana yote yule mama Pilika. Mimi mumewe kanikabidhi yule. Anataka kunivua nguo huku.
Tufanye tushakosea. Sisi ni binadamu na mimi nilikuwa sijui. Laiti kama Mama Pilika angesema mimi nisingefanya hivyo.
Fikiria tutasaidiana vipi? Tutalimaliza vipi? Maana jakamoyo hili. Hili dude.
Dai, Pilika.
Huyu mwanaume sasa hivi naona anataka nipande kichwani. Unajua ana muda gani hajaja hapa nyumbani kwangu? Yaani ana muda mrefu sana. Kila nikimpigia simu anasema anakuja, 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 anakuja. Hivi mimi ananitafutia nini huyu?
Umekufa umeoza kwa yule kijana. Hey, ni wewe au mwingine?
Yaani semeni mimi mwenzio katika maisha yangu napendaga pesa. Mimi mwanaume mzuri kwangu pesa. Sijui mnaelewa. Sijawahi kupenda mwanaume tu ili mradi nipende. Yaani mimi napenda pesa zake, sijampenda yeye. Au hujanipata?
Na ndio nataka nikushangae. Wewe ninavyokujua semeni wewe. Umng'ang'anie mtu kama ruba. Toka lini?
Ndio nakwambia hivi, yule mwanaume hapa siku akija, siku ambaye hatakuja hapa, hey, ataniambia wapi alikuwepo, na akija hapa ataniangukia na pesa. So tu waje huku fulani tu. Hey. Sasa sikia, yule mwanaume mimi sasa hivi nishachoka. Nataka nimkodie Kigoma ile tumfuate kule kule, tumtafute jiji zima hili. Tukishamtafuta, tukimpata na kile Kigoma, yule mwanaume ataisoma namba.
Wewe shoga yangu nawe umepitwa na wakati. Hicho Kigoma sasa hivi kimepitwa na wakati. Upo nyonyo? Kimepitwa na wakati. Yaani nataka nikupeleke pale kwa shoga yangu mmoja hivi. Mama wewe, kitu Mike sasa hivi. Upo nyonyo? Kitu Mike tunatembea na mziki wetu hivi. Speaker mama upo? Ala, mtaa mzima huu watatujua sisi ni nani.
Hey, yani sipati picha na watajua Semeni ndo nani.
Mtaa mzima huu.
Dada tutamtafuta yule na tukimpata ili jiji, hey, atakuja kuniangukia na pesa.
Nataka kushangae. Kigoma Kigoma, Kigoma kimepitwa na wakati. Ala, sasa hivi mambo yote Mike.
Si unanijuaga mimi wako kuangusha katika maisha yako. Sijawahi kuangusha hata siku moja.
Tena. We.
Alia.
Wewe mama Pilika.
Baba.
Hebu nisubiri hapo, kuna jambo tuzungumze. Hivi haya ninayoyasikia na niliyoyaambiwa ndivyo yalotokezea kweli?
Umesikia nini? Hebu niambie babangu. Mbona naona kama vile unazunguka mzee wangu? Wewe niambie tu, usinizunguke.
Unajua mimi ndio nilochukua zamana ya wewe kuja hapa.
Hilo nalijua baba.
Sasa mimi yule baba Pilika yule mume wako, babu midevu yule mwenye CD no clutch, mimi nitambeba kwa mbeleko gani? Akija kuzipata au kaja kusikia zidodoso.
Yaani nimekuwa kama vile sijakuelewa. Nini unamaanisha? Labda niambie kile ambacho unachokimaanisha ili mimi nipate kuongea chochote.
Nasikia unaposwa tena, umekuwa Penina, unaolewa mara ya pili. Nasikia ushatolewa barua, kila kitu kishakaa sawa. Yaani mimi hapa najiona kama nishakufa, yani nimekufa kufa.
Baba, tafadhali mzee wangu, naomba unisamee babangu, maana haikuwa dhamira yangu mimi. Nisamee mzee wangu, nakuomba
Mpogo alisema, usije mjini kaka, usije Dar es Salaam, maharage yako juu kushinda nyama, meseji yako nimeiona. Ndo hayo sasa ya Dar es Salaam.
tafadhali. Basi nakuomba tuende tukaongelee ndani ya mambo.
Mimi sina cha kuongea ndani wala nje. Na hapa nasubiri mimi kufa tu.
Baba usiseme hivyo. Mzee Majaliwa.
Wewe mapika. Bebe. Bebe.
Unasemaje bwana, mimi na haraka zangu?
Unasema nini sasa na wewe unasubiri unakuwa ni mle kali kali namna hiyo nini bwana na wewe? Sasa unakasirika sasa nini na wewe? Sasa unanikunja namna hiyo nini sasa na wewe?
Aya, sasa ndo niko hapa na kusikiliza, maana nina haraka zangu, naenda zangu sokoni.
Mimi nimekuita hapa ujue, mimi nataka tu nikuulize kuhusiana na lile bwana mtoko lile. Nani lile? Lile mmera nani la madam lile. Yaani likwaje kwaje na hadi ukalipiga na yeye lile bwana mtoko lile.
Nisikilize Maguzo. Yaani mimi huwa sipendi dharau. Mtu akiniletea dharau mimi lazima nimuonyeshe. Yule jamaa akaniletea dharau, nikampa za uso, kwa sababu ajue kuna watu hawapendi dharau. Jiangalie. Yaani ukiniletea dharau mimi kitakukuta kama kilichomkuta yule jamaa. Nitakupa za uso. Nafiki mkubwa.
Vitu mengine eti mnafiki mkubwa eh. Sasa wewe umeniona mimi mnafiki hapo, umeniona sasa mimi mnafiki. Hapo ngoja nikwambie na wewe unajiona nani kwanza eh? Unajikuta nani eti? Eti mimi na wewe nitakupiga. Wewe unipige mimi nakwambia labda ya kwetu hayajasimama. Nakwambia akisimama mimi nitakapokunyuka wewe. Hata ile nyumba ile watashangaa nakwambia. Utaamini nakwambia mimi nakuja kuvuruga mbaya mno yani. Maadamu huyo. Naona kula le nani hilo le juice hilo sijui mnaitaga yenyewe le nini yale manini nini le wine hilo nakwambia hapo mwenyewe unajiachia tu mwanangu. Na unabweda tu le juice hilo.
Kwa Maguzo wewe hutaki mimi ninywe.
Mimi sio kama sitaki wewe unywe nakwambia. Mwenyewe si unagonga tu unajipatia kana namna gani kidogo mara unagena namna hii nakwambia.
Bashasha, mimi nimechoka, habari za mume wangu zimenichosha, zimenifika hapa, na akiendelea mimi nitatapika. Mwanaume sio kujua mtoto anakula nini, mtoto anavaa nini, mtoto anaendaje shule. Kutwa pombe na yeye, yeye na pombe, hata kama ndo uraibu, uraibu gani? Mimi kanichosha.
Sasa udugu wangu unachokaje? Wanaume wote ndivyo walivyo. Katika wanaume 10, mmoja tu ndo mwenye afadhali. Kikubwa kuvumilia.
Kama kuhifadhiwa bwana ndio mboga za nyama kahifadhiwa, sio kuhifadhiwa na mwanamume. Upo? Asa ana nini wewe? Ana nini? Hebu niambie, tumetoka huko nilipotoka kwa ajili ya kodi. Kodi imekuwa kubwa. Nimerudi tena. Mambo yangu ashakuatia maji tia maji.
Mimi najua hapo shida ipo wapi. Kikubwa hapo ni kazi, ajira. Muombe kwa Mungu mumeo apate kazi. Akishapata kazi, nafikiri changamoto zote hizi anaweza akazitatua kama mwanaume. Ukute hapo alipo mwenyewe matatizo yake kichwani ambayo yanamsibu. Na ndio maana inapelekea hiyo mipombe.
Tamwombea Mungu apate kazi na hizo pombe. Maki anakunywa utafikia anafanya kazi kwenye hivyo viwanda vya pombe. Kidogo na upwiru. Mimi namwangalia tu. Mimi nishachoka nakwambia. Maji ninavyokuambia hivi, nishavulia. Sina budi kutoka ndani ya maji.
Ukute hizo stress alizokuwa nazo, anaona bora akanywe pombe akajiweke sawa. Na mwenyewe ushamzoea, umetoka naye mbali, ukizingatia una mtoto naye. Haya, leo unataka kumwacha, unamwachia nani wakati wewe ndo mmeo?
Mtoto huyo ajicho hata kungura na mtoto wake.
Kwa hiyo unatakaje? Unataka kumwacha ama unatakaje? Hebu kwanza uniambie.
Nashukuru tu kwa ushauri wako.
Unakuwa yeye sasa huyu hapa madam nakwambia.
Unajua Maguzo, kwanza sasa hivi nakunywa kwa sababu sina stress. Alafu kiukweli nakushukuru sana wewe na Mama Pilika. Mmekuwa watu muhimu sana kwangu. Kwa sababu sasa hivi nina furaha, nina amani. Yaani kiukweli nawapenda.
Sasa mambo si ndo. Unajua sisi watu wengine madam, sisi tumezaliwa kwa ajili tu ya kuwapa furaha watu kama nyie yani. Kama hivyo ukicheka nakwambia si ndo raha kabisa, unajaa tu kwenye ile kochi hilo hapo. Unakuwa hivyo tu na zaidi yani.
Unajua sasa hivi nina amani sana. Yaani Chris amekuwa mwanaume fulani hivi, yani ananipenda. Yaani ameacha drama zake zote. Yaani Chris yani amekuwa mtu poa sana. Yaani kiukweli nikiongea kuhusu Chris na enjoy sana.
Le Chris wewe linakupotezea tu muda hilo na lenyewe hilo. Na le Chris linakufanya wewe kila siku unakaa unalia hapa, angalia sasa kama kipindi kile wewe unalia hapo, unakaa kila mtu una manani tu, una machozi kwenye le uso lako. Leo na leo hii sasa na wenyewe unataka ufanye hivyo hivyo au si? Ele Chris achana nalo. Halina hata maana lile.
Useme hivyo Maguzo. Yaani unajua Chris ni mtu ambaye yuko, yani sasa hivi ana mapenzi ya dhati sana na mimi.
Lile linakuatia tu, sio mnasema lina haki, si linafanya. Lile linakuatia tu lile pale lile nani lile nani lile le Chris hilo. Na kuna siku mimi nakwambia utashangaa unakuja kulia kama ulivyokuwa unalia mwanzoni nakwambia. Sina kwambia anza hata stori yenyewe kama vile mimi sizielewi mno.
Sasa Maguzo unaenda wapi na hatujamaliza kuongea?
Unaona tu unanichanganya na le nani na le Chris lako. Nachanganya kwa ngoja nikaendelee na shughuli yangu.
We Maguzo. Shida sana.
Whoa, whoa, whoa. Yeah, yeah.
Daktari anasema
Nimetoka kuongea daktari, kila kitu kiko sawa, ila na mashaka sana na hali yako Zuu. Ningependa sana tu nyumbani kwangu tupumzike kwa muda mfupi.
sasa mwanangu, wewe kama daktari tayari kashanipima kila kitu, viungo vyangu vyote, damu yangu kanaona niko fiti kalikiti. Kaniruhusu mimi niondoke. Mimi nyumbani kwako nikafanya nini babu?
Bado hujarecover vizuri, unahitaji uangalizi wa hali ya juu. Ndio maana nakwambia ningependa uende kwangu.
Mimi nina geto langu fresh. Acha mimi niende magetoni kwangu nikachill ili niweze kuendelea na mitikasi yangu mingine. Kwa hapo God ya kubless babu, umeokoa maisha yangu.
Within 3 days I will let you go. Nataka niangalie hali yako inavyoendelea. Hauko sawa, bado hujapona vizuri, jiangalie afya yako Zuu.
Unajua na mitikasi yako fulani ambayo mimi siimaindishi. Na nishakwambia mwanangu, hii hapa ni dream babu. Kila mtu ana madream yake. Kila mtu ana life yake babu. Wewe una ndoto zako, mimi na ndoto zangu. Swaga zako wewe yako hivyo na mimi tofauti. Kila siku nakwambia migizo pigo zako na mimi tofauti babu. Mimi si mtu wa mambo hayo. Watu elewane mzee. Nini shida?
Nakuahidi sitofanya chochote kibaya.
Babu, ukinizingua siku moja tu mimi na sifa zangu.
Sikuzingue, nimekuahidi. Sawa.